wanaweza kukwambia, Mwarabu akikwambia hii mkataze tu, mjibu tu, mfanye. Unajua hawafanani wote kwa tabia. Maybe wewe unaenda kujibu huyu wako na yeye hatakangi kujibishwa, unaona? And then hapo mnapitana kimaongeo, hata anaweza kukupiga. Anyway, sijawahi shuhudia Mwarabu akipiga mtu katika wale ninasikianga, okay, kwa sababu nakumbuka hata nilikuwa na my sister alikuwa huku, my cousin alikuwa tena na Mwarabu hot temper. Anapokasirika hata anampelekea hiyo maji, anachukua hiyo maji anamwagia, unaona? So wako different. Unaweza enda wewe uone kwa mtandao mtu anakwambia, ah, mimi Mwarabu akiniletea hii huwa anamkataza. Mwarabu akikuletea hii mkataze, ukiangalia chini atakuchukua mjinga. Si wote wako hivyo. Wewe unaenda unajibisha huyu wako, mnakosana kabisa, unakuwa umeharibu everything. And then sasa wewe ndio utaumia. Ule alisema kwa mtandao hata umjui. Na ule
Hi guys, welcome back to the Ivano TV, and guys, today we're gonna talk about wale Waarabu, yani uzuri wa Mwarabu na ubaya wa Mwarabu. Na leo topic ya leo tutaipelekwa moja kwa moja na Josephine Kasaye ambaye amekaa miaka 11 huku Saudi Arabia. Kwa hivyo nataka atuelezee kwa upole upole ubaya wa Mwarabu na uzuri wa Mwarabu. Josephine,
Naam.
haya tuambie wewe ndio nani tukiendelea.
Jinsi mlivyosikia, but najulikana sana kama Lady Tosha. So karibuni sana show na ninawapenda.
Haya, tupeleke kwa topic ya leo.
Topic ya leo tutaongea about Mwarabu. Hao Waarabu lazima tuwaongee. Okay, upande wangu anyway, siwezi sema ninajua Waarabu wote, but nitatoa mfano kulingana na wale ninakaa nao or mahali nimetembea, either ugenini, either vile huwa tu wanatembeleana kwa familia kwa familia, naweza jua 1 2 3, but ninajua wengi sana sana hufanana kwa vitendo. Okay, Mwarabu si mtu mbaya, ingawa kuna vituko vituko sana tunasikia upande wa Waarabu, but kusema ukweli, Mwarabu ukimuelewa, so long as umuelewe, ni mtu mzuri, na tena usipomuelewa utaona ni mtu mbaya. Ubaya wa Mwarabu anakuanga hot temper, yani ya haraka. Hapendi kujibishiwa, and then yani hapendi mtu wa kukasirika. Yani hata kama amekugombanisha anaonanga ni kama wewe yani haifai ushike hasira, unaona? So hapendi mtu mwenye amekunja sura. Unaona? And then ubaya tena, for example, ule mimi nilikuwa naona huyu wangu sana sana akikuona kama wewe mtu mweusi, sijui anaonanga kama wewe ni mchafu, sijui anaonanga namna gani huwa, ama sijui ni chuki kwa sababu ni Ukristo na Uislamu, sijuangi hapo mahali. Sometimes wanakaanga kujichagua. Hataki umguzie kwa kitu, hataki yani always vaa gloves. So sometimes wanakaanga kama wako na chuki fulani. Hiyo ndio shida yake. Lakini ukimuelewa vizuri na uwe mtiifu, yani unajua kuna wengi wanaweza kukwambia, Mwarabu akikwambia hii mkataze tu, mjibu tu, mfanye. Unajua hawafanani wote kwa tabia. Maybe wewe unaenda kujibu huyu wako na yeye hatakangi kujibishwa, unaona? And then hapo mnapitana kimaongeo, hata anaweza kukupiga. Anyway, sijawahi shuhudia Mwarabu akipiga mtu, but kwa wale ninasikianga, okay, kwa sababu nakumbuka hata nilikuwa na my sister alikuwa huku, my cousin alikuwa tena na Mwarabu hot temper. Anapokasirika hata anampelekea hiyo maji, anachukua hiyo maji anamwagia, unaona? So wako different. Unaweza enda wewe uone kwa mtandao mtu anakwambia, ah, mimi Mwarabu akiniletea hii huwa anamkataza. Mwarabu akikuletea hii mkataze, ukiangalia chini atakuchukua mjinga. Si wote wako hivyo. Wewe unaenda unajibisha huyu wako, mnakosana kabisa, unakuwa umeharibu everything. And then sasa wewe ndio utaumia. Ule alisema kwa mtandao hata umjui. Na ule mwenye anakuambia kwa mtandao, yeye hata kwanza anaogopa Mwarabu wake sana, lakini anataka wewe ufanye. Yaani kujibeba tu. Lakini ukienda mahali anafanya utakuta huyo mtu hata haongeangi kwa Mwarabu. Hata utakuta yeye anafanyishwa kazi kama punda na hawezi sema. So inafaa uwe mwangalifu, yani upime Mwarabu wako ujue anakaa namna gani, temper yake inafika wapi, ukitaka kumuelewa vizuri. Ukiona kama amejam, wewe unarudi nyuma, yani unampima. Na uzuri wa Mwarabu mkielewana tu, though si yani hawakuangi sana friendly na mashagala sana, yani wafanyakazi zaidi, but mkielewana utaona hata sometimes kama anafurahia kazi yako atakupatia anything, anaweza kupatia yani tu zawadi zawadi kidogo kidogo, hapo unaona anafurahia hata kazi yako. Ukiona unaona ataenda nje hata akuletee kitu, unaona hata kawe kabangolo, hata iwe kama ni saa, kwani unataka akuletee vitu dunia mzima? Hako kadogo anamaanisha anakufurahia. Mimi naletewanga hata kabangolo tu or hata kakibeti kale kadogo kazawadi. So na ninashukuru because hiyo ni zawadi.
So sometimes tunawachukulia wabaya na sometimes pia ni wazuri. For example, huyu wangu ni madam mwenyewe, hata ukikuja kufanya hapa kazi hata huwezi penda kukaa hapa. But somehow ni mzuri. Mimi vile nimemuelewa, najua temper yake, najua vile anataka. So nikiona amechange color pia mimi najuanga nitaruka namna gani ili arudi kwa laini. Unaweza kuta amejamu, ameongea, amegombana. Mimi nitamwangalia hivi aende akae hata hapo kwa kiti. Nitamwangalia hivi naenda tu na kisana, namuuliza madam nitengenezee kofi. Juu nataka tu nione atajibu namna gani. Anakwambia tu hapana, wala nitengenezee. Sasa uzuri wao, yani uzuri hawajui kuweka hasira ati atakasirika mpaka kesho. No. Ni hizo matime tu amepiga makelele, time zingine amerudi mzuri. Unaona, anasahau. So si kama sisi hatutafura, utashinda umefura. So Mwarabu hapendi mtu unashinda umefura kwa nyumba, mpaka hata wanakaa kukuogopa. You see? Kitu kama hicho huwa hawapendangi. Sijui penye wewe uko, lakini naonanga hapa kwangu hapendi. Nakumbuka hata kuna wakati alikuanga ananikasirisha, hataki mzee wake aone nimekasirika, atafanya juu chini aone nimefurahia. Wakati huo nilikuwa sijawasoma sana. Yaani hata kama nimefura hivyo hataki niende penye mzee hapo, maybe nipeleke hata chakula, anaweza peleka hata mwenyewe. Hata sometimes nalia ananiuliza Saira amegombana. Nitajua ni kwani kwenu mkosanangi na masisters zako? Sasa hapa ameona nimefura kabisa hata siongei. Namwambia tunakosananga lakini si kwa vitu ovyo ovyo tu, vitu vidogo vidogo. Naweza kosana but si kwa kila kitu tu, hata kikombe tu ikianguka unapigia mtu kelele. Sasa unakuta imeisha tu hivyo. So ukisoma Mwarabu ni mtu mzuri. Hata kama wanaangalia masura ni kama wako wabaya, lakini ni wazuri sana. Mimi huyu wangu uzuri, nikisema uzuri, huyu madamu wangu ni makelele, lakini akipenda, hata siku yenye mimi ninaondoka kwenda nyumbani, shopping yote ya nyumba ananifanyia. Si naenda tu na kitu kama sanduku mzima imejaa vyakula. Yaani kila aina ya chakula atanunua, afanye shopping aniwekee. Hata niulize nini ingine unataka. Nikitaka kwenda kwa supermarket niende ninunue vitu, atanipatia hata kama 500 aniambie ende ufanyie shopping. Unaona? Hiyo tu ni shopping pekee. Lakini wakati nitakuwa sasa ninaondoka, utakuta yeye mwenyewe hata atanipatia 500, mzee mwenyewe anipatie 1000. Hizo tu ni zile amenipatia vile naenda nyumbani. Na anakuwa amenipatia kila kitu, hata manguo. Hata huku jikoni ataniambia angalia huku jikoni kama ma spices nini, ile kitu unaona unaweza beba, hata kama ni makorona, ile kitu unaona tu unaweza beba, beba. Huwa ananiambia tu hivyo. So sometimes anakuwa mzuri, sometimes ni mbaya. So Mwarabu ni kumpima. Sijui kama uko na swali lingine. Na mwenye ako na swali pia unaweza uliza,
Josephine,
nitakujibu. Yeah.
unajua watu, imagine, nataka sasa upige ile picha ya Wakenya wenye wako hapa Saudi Arabia peke yake, Wakenya wenye wanafanya Saudi Arabia. Hakuna Mkenya anakujanga social media kusema Mwarabu wangu ni mzuri, Mwarabu wangu alinifanyia hivi. Na hao watu wote wako kwa nyumba za Waarabu. All what they know ni kuambia social media, Waarabu wetu wanatuchapa, Waarabu wetu wanafanya nini. Na watu Wakenya wengi wamejaa kwa hizi nyumba za Waarabu, wanafanyiwa karibu kila kitu, lakini hawasemi, wanasema mabaya, ndio Saudi Arabia kuonekana ni ubaya.
Ukweli hiyo kitu iko sana. Sijawahi sikia mtu akipongeza Mwarabu. Na unakuta kuna wengi wanapewa mazawadi, kuna wengi wanapewa pesa. Haki kusema ukweli, mimi siwezi danganya, nilikuwa na kutoelewa before. But now siwezi kudanganya hata kama ni mbaya, lakini uzuri wake nitasema. Mimi unifanyia shopping. Wakati wa Christmas ninafanyiwanga budget yangu, hiyo siku napewa off. Nawekewa hata muziki yao hapa, wananipatia ile radio yao kubwa, wananiambia wewe sherekea peke yako huko juu sisi ni haramu kwetu kusherekea hiyo siku, unaona? So nakuwa peke yangu oro kama tuko Jeddah juu hii familia sisi wote ni Wakristo wale tunafanya hapo. So tunafanyiwa tu hivyo sisi wote tunakuwa na nyumba yetu huko tunafanyia sherehe. Unaona? So sometimes ni wazuri. Mimi nikienda nyumbani napewa pesa, nikifika nyumbani huko hata nimekaa mwezi moja mbili na nimekauka. Unajua hizi pesa ukifika tu nyumbani zimeisha. Miezi mbili ya vacation before iishe, hata sina cha kuachia watoto nikiondoka huko. Nawapigia simu nawaambia mimi sina hata anything. Watanitumia pesa ya matumizi. Na si ati watanikata kwa mshahara, hapana. Hiyo wananipea tu. Na nikiingia hivi kutoka nyumbani, ile miezi nimekaa nyumbani nitalipwa kila mwezi nusu ya mshahara. And then vile nimesema hapo nyuma, Mwarabu ni kumsoma. Wakati unaingia kwa Mwarabu, maybe nyumba ilikuwa ndogo, kuna wale bado wanajenga. Unaona? Maybe wakati wewe umefika hapo ulikuwa tu na room kama tano hivi, wamejenga ingine. Wakati wanajenga hiyo nyumba ikiisha, ndio inafaa uketi chini waulize, sasa mmeongeza nyumba. Mtanifanyia nini? Because si hii haikukua. So una take advantage kwa hiyo kitu. Unaona? Kwa hiyo kitu chenye imeanzisha. Kama ulimpata kama hana mtoto amezaa ukiwa, chukua advantage hapo. Mwambie sasa hii kumeongezeka, mtoto ameongezeka, kazi imeongezeka, hapa vipi?
Watu wenye wamekuja huku hivyo ndio tunachanukanga. Na haikuwa topic but najaribu tu kuchanua wale wako Saudia ama wageni wenye wako huko. Ukiona mtu ako huku kama sisi, hata mimi si ati pesa yenye ninapata saa hii ni ile tu mshahara nilikuja kufanyia kazi. Kuna tu kazi mimi mwenyewe nimejiongeza ongeza, unaona? Like kama mimi, yani inalingana wewe ulikuja namna gani, ulikuja na nia gani. Mimi nilikuja kutafuta pesa, so nikiona kazi pale namuuliza, na kama amekwambia unaenda kufanya kwa dada yangu kazi, muulize tu atanilipa ama naenda kumsaidia tu, at least ujue. Wanapouliza hivyo anajua unataka kulipa, lazima atamwambia. Hata mimi ilikuwa hivyo. Dada yake alikuwa mfanyakazi ameenda, na nikaambiwa niende nimsaidie, hata kulikuwa na wageni. Nikamuuliza atanilipa ama? Akasema yes, atakupatia kitu kidogo. I'm sure alimpigia simu akamwambia. So siwezi fanya free. Lakini mpaka uwe umepima huyo Mwarabu ujue ako namna gani. Because maybe ule wako si kama huyu wangu. Unaona? So unakuanga umempima ujue anakaa style gani. Yaani unachukulia advantage kwa zile vitu. Kama sasa mimi unaona ninapanguzanga stairs baranda yote kutoka juu mpaka na hoshi. Hiyo haikuwa kazi yangu. Kulikuwa na mwanaume alikuanga anafanya hiyo kazi. Lakini kuna siku alimaliza one week hakuji. So wakamtoa kwa hiyo kazi. Na mimi nikachukulia hapo nikauliza, si mnipe hii kazi mnipatie hiyo pesa. Eh? Eh? Na wakanikubalia, wakanipatia. So wakaongeza hiyo pesa kwa mshahara. Eh? Haya, nikikuja hapa watoto wote hivyo, hata mama hata mzee wako wanajua Kiingereza. So wakaniambia niwe nikifundisha hawa watoto wadogo maybe 1 hour kila siku. Nikawauliza mtanipea nini? Hmm? Tukaelewana. Sasa unaona, so kuna tu pesa nimekuwa nikijiongezea ongezea. Sasa hata wewe ukichanuka hivyo utakuta kamshahara kako kamejibeba. Hmm? Unapotaka umaliza contract wanataka urudi, waulize before uende nyumbani. Hmm? Ukienda tu umenyamaza, ukirudi watakulipa tu ile wanakulipanga. So elewana nao before uende. Unaona? So ukirudi unajua tu unaingia kwa mshahara, chenjangi kala. Hmm? So kila mimi naweza sema tu na Mwarabu mshahara yake inafaa kupatie tu on time because hii kazi yao pia ni ngumu sana, lakini ukiona ana sita sita na mshahara, jihadhari na huyo Mwarabu, kwa sababu mwingine ama akae miezi 2 hajakulipa mwezi ya kwanza, alafu atakupatia mwezi mmoja, ingine inabaki. Hapana, hiyo si kazi. Hmm? Huyo kataa tu, hata ikiwezekana. Lakini chenye ninaomba tu usikataange kazi, unaenda kukaa kwa hiyo room unakataa, unanyeta kazi. Hmm? Na still utataka kukula na uko kwa hiyo nyumba, kwa sababu huwezi kukaa njaa. Eh? Utakataa kazi uende ukae kwa room hatutaki kufanya, na still utaenda kukula ama hautakula. Eh? You see? So atakasirika. Eh? Hata atakuforce na by force or hata ndio unaona wengine wanachapwa because umenyeta, uko kwa room, uko na kazi imesimama na alikulipia pesa ukikuja, you see? So hii hasira inampanda. So kama unaona tu umwambie tu kwa uzuri, na kama unaona hiyo kazi inakushinda, afadhali kama ni kutoka, angalia tu unaweza toka uende hata kama ni police station ama uende wapi. Na unapotoroka tu kwa Mwarabu umeenda nje, please usirudi tu kwa hiyo nyumba. Hata akubembeleze na njia gani, katalia kuambia ni akuletee tu vitu zako huko, because utakaporudi kutateswa. Hata ndio atakufungia, hutawahi hata kanyaga nje. So Mwarabu pia anakuanga na uzuri na ubaya wake. Ndio hivyo.
Josephine, halafu kuna wengine unapata mtu amelipwa na madamu wake ameenda tena akamkopa pesa, hiyo pesa tu amelipwa.
Yeah, nimesikia hapo kitu kama hicho. Sasa kulikuwa mmoja fani wangu alilia sana hiyo kitu. Analipwa mshahara tena kidogo, madamu anamkopa, alafu hizo pesa hata arudishangi. Eh? Sasa unajua hata mimi kuna wakati madamu wangu alifanya hivyo, alichukua kwa pesa yangu kiasi, alikuwa tulienda naye supermarket, nikawa ni kama alilemewa pesa, sijui ilikuwa nini. Akachukua hizo pesa hakunirudishia. Zilikuwa tu shilingi 200, hakunirudishia. So another day alitaka kuchukua, nikamwambia juu wakati huo unajua akikupatia mshahara siku huwa tuna sign. So akichukua pesa yangu tutasaini pia. Yes, akichukua pesa yangu tutasaini na yeye. So inafaa umwambie mtasaini wapi, because ukinipa hii mshahara tutasaini. So tunapochukua pesa yangu tena inafaa tukue na sign somewhere. Because ananyamazanga tu. Huwa ananyamaza. Unajua ni vigumu sana kwenda kudai madamu wako, unamdai pesa, inakuwa ni vigumu. So afadhali kusaini, hata kama atanyamaza, siku yenye utakuwa unaondoka unamwambia ulichukua pesa yangu tulisaini hapa. Wakiwa wote na mzee. Sasa hiyo unasema wakiwa na mzee. Na tena hawa mama ni wajanja. Kama unataka hata kuongezwa pesa or unataka uko na hitaji yote, usiulize mama akiwa peke yake. Ngoja tu akiwa wawili na mzee. Watakangi mambo mengine hata mzee ajue. Yeah. Ukiuliza mama atakulilia mashida zake, atakwambia si unaona hata hapa, hata mimi niko na shida, hata mimi niko hivi, atakwambia tu mambo mingi tena tena, yani kwa kuzuia hiyo mambo. So lakini ukiuliza hata wakiwa na mzee, mzee anaweza changia haraka. Unaona? Na hiyo suluhisho itapatikana. So vitu zingine wanazuianga wazee wasijue. So wewe wacha wenyewe wakorofishane huko, kwa nini mzee, kwa nini ulikubali? Wacha hiyo ikue yao, headache yao. Yeah.
Alright, so guys, you have heard from our guest ya kwamba sio Waarabu wote wabaya na sio Waarabu wote Wazuri, na hope leo kusoma kitu kutoka kwa guest wetu ambaye ni Josephine, ambaye yuko na channel yake inaitwa Lady Tosha.
Yeah.
Go subscribe for more. Ako hapo.
Aki. Please, please subscribe. Please, please subscribe for me. Hata ukinipatia hata ka like peke yake nitafurahi. Please, ingia pale, kuna video zingine pale, watch. Maybe unaweza pata point moja mbili. Ndio hiyo.
Aya, so guys, muende msubscribe na mlike na muache comment tamu. Tutazidi kuwaelimisha more about Gulf countries with our guest Josephine.
Kabisa.
Kwa hivyo a lot more is coming and bye bye for now.
Bye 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 bye. Nawapenda wote mwa.